Neno letu, ujumbe wetu wa mwaka huu wa 2025 unapatikana katika kitabu cha Yoeli sura 2 na mstari wake wa 23 hadi 27. Yoeli sura 2. Yoeli sura 2 mstari wa 23 mpaka 20 mpaka 27. Tuko tayari? Tuko tayari? Eba, amfurahie neno ya mwaka. Tuko tayari? Haya. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Nadhani na wewe macho yako iko pale, versio yenye iko pale kubao na ndio versio niko nayo Biblia hapa. Naamini hatutatamkana. Nasoma katika jina la Yesu. Uliza aliye pembeni, unaamini ile maneno utasoma pale? Mwambie nakutakia ikusindikize. Haya. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mukamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kuhimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe.
Amen.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Ni neno la Mungu, lishangilie. Amina. Uketi gisi utasimama tena, sisi tutasimama tu hapa. Nilipokuwa nikiomba, ilikuwa ni mwezi wa 9, nikaomba na mwezi wa 10 na mwezi wa 11. Hapa kwenye nilienda mu mapumziko ya wiki 2, nikiugua sana kiroho, nikiuliza Mungu habari za madhabahu ya Nayoti na habari za ninyi kwa mwaka wa 2025. Ndiposa Mungu kanipa kitabu cha Yoeli sura 2 mstari wa 23 hadi 27. Nikamuuliza inamaanisha nini? Akaniambia neno kubwa katika yale maneno, Mwira, inakuambia 2025 ni mwaka wa marejesho. Mwaka wa marejesho, mwaka wa kuturudishia, mwaka wa malipo. Katika mwaka huu wa 2025, Mungu atawapa mambo saba yafuatayo. Moja, atawapa furaha ya kudumu. Mbili, mwaka huu atawapa mazao, yaani mtapata mvua wakati wa masika na wakati wa vuli. Maana yake mashi hayo si, mnajua nikiwapa neno la mwaka ninakuwaga na juma ya kulifasiri lote. Sasa tutalifasiri mashi hayo inasema namuhe nkuba amangu gempondo nani esane jihonzi Ama mugechanda. Maana yake hata wakati yenye aina ya mvua sisi Mungu atainyesha. En d'autres termes, kwenye wengine hawapati sisi tutapata. Kwenye wengine wataanguka sisi tutasimama. Kwenye wengine watashindwa sisi tutashinda. Kwenye wengine wataacha imani sisi itaongezeka. Kwenye wengine wataacha huduma sisi tutaendelea. Tatu, Mungu atafanya kwamba mwaka uwe mwaka wa shibe, ghala zenu zitajaa tele. Ine, Mungu atawarudishia yale yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na tunutu na madumadu. Mungu atawatapikisha, haki yenu itawarudilia. Tano, hatutaona aibu mwaka huu. Na katika yale maandiko Mungu anairudilia mara mbili, anasema taifa langu halitatahayarika kamwe. Hawaelewi leo, lakini mimi nilielewa. Sita, mwaka huu wa 2025 utakuwa mwaka wa kumsifu Mungu na kumshukuru. Atajaza sifa katika vinywa vyenu. Saba, uwepo wa Mungu utakuwa pamoja nasi. Anayeamini alishangilia. Maneno haya katika uwezo aliyotupa Mungu na mamlaka aliyotupa, pamoja na hawa watumishi wanaosimama pamoja nami, ninawatangazia kwamba maneno haya ivae mwili katika mwaka wa 2025. Maisha yako Mungu aijaze furaha ya kudumu. Mwaka upate mazao, akupe mvua ya vuli na mvua ya masika. Mwaka akupe shibe, ghala zijae tele, akurudishie yaliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Hautaona aibu mwaka huu, tapanguza machozi. Lakini pia mwaka wa shukrani katika kinywa chako. Mwezi wa kwanza ushukuru, mwezi wa pili ushukuru, mwezi wa tatu ushukuru, mwezi wa nne ushukuru, mwezi wa tano uwe na furaha, mwezi wa sita uwe na furaha, mwezi wa nane, mwezi wa saba, wa kenda, wa 10, wa 11. Akurudishie yale yaliyoliwa na nzige na madumadu, lakini pia uwepo wake ukusindikize popote utakakokwenda. Na uwepo wa Baba ndiyo nguvu zetu, uwepo wa Baba ndiyo ushindi wetu. Na mnajua baada ya pale ni kwenda mbinguni. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, ninaleta hili kanisa katika mikono yako. Tunasimama hapa tunabariki hili kanisa. Tunasimama hapa tunabariki wateule wako Katika uwezo uliotupa na mamlaka uliotupa.
Bwana Yesu.
Tunasimama kwa madhabahu hii tukitangaza kwamba maandiko haya ya Yoeli sura 2 mstari wa 23 hadi aya hii ya 27 ambayo umetupa mambo masaba, na saba kwako ni ukamilifu.
Yesu ambayo Baba umeleta kwetu, tuitangaza ndani ya kwako Baba, kwa mwaka huu usindikize
Inamaanisha utakayotupa mwaka huu yanakamilika.
maana taifa hili bariki Baba, bariki Mungu, lete mazao, ulete ushindi na oh, iwe mwaka ya kuombea, mwaka ya kurudisha yale ambao adui aliyoimeza.
Utaleta furaha, utaleta mazao na mvua ya vuli na mvua ya masika. Utaleta shibe, ghala zijae tele. Utarudisha yaliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Mwaka huu hakuna aibu kwa madhabahu ya Nayoti.
Mwaka ya kutabirika katika jina lako Yesu.
Mwaka huu utajaza sifa vinywani mwetu na uwepo wako utatembea pamoja na sisi.
Tunaombea Baba pamoja na wewe, ndio maana
Ee Mungu, tunaombea kanisa la Nayoti, maneno haya yavae mwili.
Yesu Mungu mwako tunawaweka wabariki Yesu, waione kwa huu mwaka
Mwaka wa 2025, yale ambayo hawakuona kwa mwaka wa 2024, ninaiagizia waione, ninaiagizia waiguse, naagizia katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, iwe yao, iwe yao, iwe yao, iwe yao, iwe yao katika jina la Yesu, iwe yao katika jina la Yesu, iwe yao katika jina la Yesu, waipate Bwana.
tariki 1 8, tunaagiza nguvu zako katika Yesu Kristo Baba Mtakatifu, leo waishi katika jina la Yesu, macho mikono na moyo Baba, uifanye Mungu na utengeneze katika jina la Yesu.
Mwaka huu uwe mwaka wa Marejesho, mwaka wa marejesho, mwaka wa marejesho, mwaka wa kurejesha yale yaliyotupotea, mwaka wa kurejesha viwanja vyetu vilivyopotea, mwaka wa kurejesha haki yetu iliyopotea, mwaka ya kutapikisha nzige na madumadu yale iliyoliwa ya hili jamaa ya huyu baba na mama, mwaka wa uamsho, mwaka wa kutoka imani hata imani, mwaka wa utukufu hadi utukufu.
Waombea Baba Iwe ya mafanikio tele, iwe ya baraka tele, iwe ya ushindi, iwe ya kuwarudishia na adui zao walizoshindwa. Ewe Yesu Kristo mwana wa Mungu, Bwana tunawaombea Baba, kanisa hili taifa wote Mungu, tunawaombea Baba katika mikono zako, uwape baraka, uwape baraka Mungu, uwape baraka. Iwe mwaka ya kupona, iwe mwaka ya amani, ndoa zitapendwa na ndoa mapendo mengine Mungu, tunawaombea kwa jina la Yesu Kristo, uikinge hii Ewe Yesu wa mbinguni, wainue wanapoinua.
Na watangazia ulinzi katika jina la Yesu. Mlindwe katika jina la Yesu, mlindwe katika jina la Yesu, mchungwe katika jina la Yesu, jamaa zenu zilindwe. Mwaka wa ulinzi, wa ukingo, wa neema, wa miujiza, wa ishara.
Yesu tunaikiri kwa ajili ya taifa hili Bwana, ulinzi, magonjwa visitaje, vifo visitaje, iwe mwaka ya ulinzi wa madhabahu ya Nayoti.
Wewe uwe kichwa mwaka huu katika jina la Yesu. Diplome yako naipaka mafuta na kuipa kibali ipate kazi mwaka huu katika jina la Yesu. Zambi katika jamaa lako ziondoke, mume wako aokoke, mke wako aokoke, watoto wote waokoke.
Ee Yesu wa mbinguni, enda kuanguka katika bahari katika jina lako Yesu. Mungu uonekane Baba, tunawaombea Yesu, msaada jina lako Mungu, tunawaombea katika jina lako Yesu.
Natangaza amani katika jamaa lenu, muipokee amani hii katika jamaa lenu, na iagiza katika jina la Mungu Baba.
Mungu uonekane Bwana, baraka, tukiita baraka zako kwa ajili ya taifa hili Mungu, katika jina baraka za 2025 Bwana Mungu wetu Baba, tunawaombea haya ambayo umesema kwa siku ya leo Baba, utakatifu makumi matatu kwa jina la Yesu Kristo.
Tunasimama kwa madhabahu hii leo Bwana, tukibariki hili taifa, tukililizisha baraka za madhabahu ya Nayoti na agano ya madhabahu ya Nayoti. Ipo mambo ulinena kwa hao Wakristo kwamba utaifanya, sasa ivae mwili Bwana. Ndoa zije, nyumba wajenge, makao wapate, afya wapate, amani ya roho na ya mwili wapate, majaribu wasivuke nazo katika hii mwaka.
Mungu tunawaombea Baba, ufanye njia Yesu, ulinzi ukingo katika jina la Yesu, adui akatukinge katika jina la Yesu.
Zile shida walipita katika 2024, ninaamini haivuki, ionekane ni Farao katika bahari ya Shamu.
Mungu wetu tunawaombea Baba, tunawaombea Baba, uwasaidie wape watoto, wape kusoma na kufunza, magonjwa yakome ndani mwao katika jina.
Majaribu ya huyu mama ya 2024, ya huyu baba, krize na shomaje, magonjwa, shida na matatizo, igeuke Farao katika bahari ya Shamu.
Oh, haleluya. Mungu Bwana, tunaombea Baba, uonekane jina lako Yesu asante Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina Mungu uonekane Baba, tunaombea Mungu utukufu na kudhihirishwa katika jina la Yesu.
Hakuna kuvuka na yeye kuelekea Kanani. Avuke na ufungulivu, avuke na amani, avuke na salama, avuke na shwari. Hey, Baba, ninakuomba na ninaamini umesikia na utatenda. Madhabahu ya Nayoti uitendee mema, uihamishe toka hapa na kuipeleka mahali pake pa pekee pa amani na salama.
Tunaomba Baba, utukufu mbinguni ipake Baba Bwana, haleluya,
Asanti Yesu kwa hii ambayo umeenda kuifanya, kwa hii ambayo umetuandalia.
na utatenda sawa na mapenzi katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, Mungu kwa jina lako Yesu.
Macho yetu itaiona, mikono yetu itaigusa, macho yetu itaiona na mikono yetu itaigusa, macho yetu itaiona na mikono yetu itaigusa.
Oh, haleluya.
Ninaiomba na kuiamini katika jina la Yesu Kristo. Baba, watende hivyo na kuzidi. Amen.
Amen.